Taasisi ya Clinton Health Access Initiative imetoa majokofu yanayotumia umeme jua katika vituo 15 vya afya nchini yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 600, ikiwa ni moja ya hatua ya kuboresha afya uzazi na mtoto nchini. Majokofu hayo yamekabidhiwa kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya na mkurugenzi wa taasisi hiyo kwa upande wa Tanzania, Dr. Esther Mtumbuka, katika kituo cha afya cha Nainokanoka kilichopo wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Kituo cha afya cha Nainokanoka kilichopo katika wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha ambacho kimekabidhiwa jokofu linalotumia umeme jua ambalo limetolewa na taasisi ya Clinton Health Initiative ambalo limekabidhiwa kwa Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambaye pia alikabidhi katika uongozi wa kituo hicho. Mkurugenzi wa taasisi hiyo nchini Dr. Esther Mtumbuka amesema kwa mkoa wa Arusha vituo viwili vya afya vimebahatika kupata majokofu hayo na kwa nchi nzima ni vituo 15 vya afya vimeweza kupata. Lengo ni kusaidia huduma ya chanjo.
Ninaomba kukabidhi majokofu haya ya kutumia umeme jua bila betri pamoja na solar panel kwenye kituo hiki kama alama ya vituo vingine vyote nchini ambavyo vimepokea teknolojia hizi. Katika vituo hivi 15 gharama ya dola za Kimarekani 294,773 zimetumika ili kuwezesha teknolojia hii itufikie Watanzania.
Mganga wa wilaya Ngorongoro Omar Nigura amesema hali ya dawa katika wilaya hiyo si nzuri kutokana na hali ya jiografia ya eneo hilo kuwa kubwa.
Hali ya dawa bado sio nzuri, maeneo mengi na vituo vingi bado hatuna dawa za kutosheleza. Kwa hiyo tungeomba sana kadri itakavyowezekana, basi hili swala lichukuliwe haraka na kufanyiwa kazi ili wananchi wetu waendelee kupata huduma zilizo bora.
Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Nainokanoka wamesema jokofu hilo litawasaidia kupata chanjo kwa wakati.
Na pia hata hicho kifaa tulicholetewa kwa leo kitatusaidia kwa sababu itatusaidia kwa chanjo kwa ajili ya watoto wetu. Kwa watoto watapata chanjo kwa muda na kwa wakati sahihi.
Kwa sababu mwanzoni kweli ilikuwa tukija chanjo msipofika watu 10, na maana kwamba dawa haitatumika ile ya chanjo.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Mpoki Ulisubisya amewataka watumishi wa afya nchini waliopata majokofu hayo kuyatunza kutokana na kugharimu fedha nyingi, ikiwa ni pamoja na kituo hicho kujenga chumba cha upasuaji kwa ajili ya kina mama wajawazito.
Nadhani ni uwekezaji unaostahili kwa watu makini, na hili mwenyekiti wa halmashauri tunaomba lifanyike haraka. Hapa kujengwe chumba cha upasuaji wa kina mama wenye changamoto ya uzazi ili umbali wanaopaswa sasa kuutumia kutoka hapa kwenda Karatu au kwenda Endule au kuelekea Wazo uishie hapa.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.